Chris Wahome, KTN.
As the youth continue to grapple with the reality of drug abuse due to lack of jobs, the government, private sector and development partners have been urged to invest more in youth empowerment and job creation as a sustainable solution to the growing challenge of drugs and substance abuse among the young. The youth unemployment and lack of economic opportunities continue to push young people into drug addiction and other social vices. Hundreds of youth in Kajiado are now being trained in various disciplines, including motor vehicle mechanics, catering and cookery, hairdressing and beauty therapy, among other courses, designed to prepare trainees for self-employment and for formal employment.
Sasa venye tuliingia kwa mtaa, tulipata kuna vijana pia wenye hawana kazi, walifutwa wengine kazini, hawakuwa na makaratasi za zenye zinahitajika pale kazini, na wakashikwa na depression, wengine wakaanza kuingia kwa hizo dawa za kulevya, na tukawahimiza sana, kujeni mfanye hizi technical skills ndio ziwasaidie zaidi. Na kwa sasa tunaona ukiingia kwa ile mtaa utapata vijana tofauti tofauti, wengine wako kwa drugs, wengine walikuwa kazini wakadrop, wengine walikuwa na familia, na inawaweka chini zaidi. Hata wasichana unapata wanadanganyika kimimba, mambo kama hiyo. Na kama sisi tunasema wacha tuwashike kule mitaani kwenye wako.
Mimi since ni join Vision of Empowerment Training Institute, yeah, nime learn more about story na gari. So far so good. Saizi naweza fungua engine ya gari, naweza fanya body work.
All right, and with that we take a